Punguza mawazo wewe.
La Vapo, Scudo, Interpol, na gari yangu. Mimi sijui, sielewi. Sijui.
Tatizo ni nini?
Nimepaki gari mimi pale, kuna visa, passport, mimi nataka kwenda Uingereza jioni ya leo, Uingereza leo.
Sasa ngoja basi.
Eh? Nani kule wamechukua pale na laptop, passport, vitu vyote viko mle.
Ulikuwa umepaki wapi?
Eh?
Wapi?
Nilipaki pale pale. Pale pale pale.
Ehe.
Pale pale wameiba.
Ah, pole sana mzee.
Wameiba. Mimi nataka kusafiri Uingereza jioni leo, passport iko mle, visa iko mle.
Okay.
Mimi ni afisa ugavi katika TANESCO. Nafuatilia umeme Uingereza bro.
Okay.
Eh? Wanaiba. Nataka niende ofisini
Sasa shida yako ni nini?
sijawahi kupanda daladala toka nimezaliwa. Boda boda sijui siwezi.
Eh.
Eh? Tafadhali sikujui. Unijui sikujui. Unajua Kiingereza?
Sio sana.
Kwa nini hujui? Kwa nini hujui nusu wewe? No! Kwa nini hujui? Kwa nini nusu?
Ah, sasa unaniuliza hivi na maana wewe ulinipa hela ada.
Anyway, because okay, it's fine.
Eh.
Sasa nipe 20 20,000, nachukua taxi, nikifika ofisini nipe business card yako na kurushia laki.
Eh.
Ya, fanya hivyo. Ya.
Sasa msipaki maeneo yale, pale magari pana wizi sana pale.
Mimi sijui, mimi sijakaa sana huku.
Umeona kuna vijana wengi pale wameshinda pale hawana kazi yoyote.
Sijakaa sana mimi huku.
Umeelewa? Uwe makini siku nyingine ukipaki gari.
Sijakaa sana. Hii ni taxi.
Nakusaidia kwa sababu ni wa kiume wenzangu.
Namba yako please. Business card.
Au nikupeleke?
Ano wewe huwezi Uingereza. Nikikupa laki inatosha.
Itatosha tu.
Vumilia. Vumilia, vumilia brother. Vumilia, vumilia, vumilia. Vumilia brother. Vumilia.
Sasa unaenda huku unaenda huku.
Nani nikiwa Uingereza unaweza kupokea simu.
Naweza?
Nitakupigia. Vumilia. Nitakupigia. PZT. Gari yangu mimi.
Ndio nini? Eh?
Wameiba pale. Mimi nataka kusafiri na kwenda safari mbali Uingereza, passport, briefcase, wallet, simu, laptop, kila kitu wamechukua.
Ndio wamekuibia wewe.
Mimi ni mtumishi wa serikali, afisa ugavi, uhamiaji, migration mimi.
Wewe. Ndio wewe. Ah, kweli kweli.
Wanaiba gari mimi.
Ah, tai sana waogopi hata Mungu hao.
Sasa nataka kwenda Uingereza saa 11 mimi. Kwa sababu ya kwenda kubembeleza uraia wa watu wengine mimi.
Taifa lena. Pole sana mzee, pole sana.
Tuna mpango sasa hivi Waingereza wewe wa Tanzania, wa Tanzania wewe wa Uingereza, wananifilisha mimi.
Ah, pole sana mzee. Sasa uwe makini unapo.
No, ninyi mimi hapa unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Maringo Saba. Sasa unajua vitu hivi fuatilia, naanza kwa nenda polisi, kaandike hiyo biti sina ngapi sijui na vitu vyako vyote.
Ni kwamba sasa hivi nataka nikimbilie ofisini. Una simu wewe?
Simu mimi ninayo.
Naomba namba yako, naomba na sijawahi kupanda daladala.
Kweli.
Nipe 20,000 nichukue taxi na kurushia laki kwenye telefoni yako.
Ah, pole sana mzee.
Ya, fanya hivyo, fanya hivyo. Afisa ugavi, fanya hivyo brother.
Pole.
Wewe unijui mimi, unijui.
Kweli mimi nakusaidia tu.
Lete namba yako, business card.
Moja. Tatu. Nyinyi ndio watu mlinisaidiaga mimi business card mimi kusaidia tu.
Lete business card. Namba yako mimi napataje? Nataka nikurushie laki.
Hakuna, mimi nimesaidia tu. Nyinyi wenyewe mmepokea vizuri sana Watanzania hapa.
Okay, nitaka nikupe laki.
Mimi kusaidia tu.
Wewe nani? Wewe nani? Wewe una 10,000?
Ah, mimi nimesaidia, nimekupa uomba 20, nimekupa 30.
10,000. Okay, fine, fine. Good job. Good job, good job.
Ah, watu wabaya.
Good job. Good job.
Mzee kachanganyikiwa vitu vyake, pasipoti zake. Wezi sio wazuri sana. Inabidi watu waende hivi kistaarabu. Mtu ana heshima zake, mtu kachanganyikiwa yule sasa. Angalia magari utagongwa mzee. Angalia magari.
Kama hii. Tairi yake kama hii. Kama hii tairi yake, kama hii.
Sasa lete hapa ili tufanyie wheel helmet.
Naitoa wapi sasa? Nilete natoa wapi? Nimepaki gari pale, watu wameiba gari.
Eh?
Wameiba gari, wameiba briefcase, passport yangu, leseni. Eh bwana, mimi mwenyewe nataka kusafiri, naenda Uingereza leo. Mimi ni afisa ugavi wa bandari.
Sasa wameibaje vitu vyote?
Nashangaa wameiba gari, mimi sijui. Gari yangu wameiba. Mimi mtumishi wa serikali.
Umetoa ripoti polisi?
Polisi nimewambia, wameniambia niende tena baadaye nitarudi.
Sasa unatakiwa uwe makini, ujue hapa mjini kuna mambo mbalimbali.
Saa 10.
Unapaki vipi gari unaacha tu.
Natakiwa nipande ndege saa 10 brother, na kwenda Uingereza. Mimi ni afisa ugavi bandari pale. Nategemewa, mimi ni mtumishi wa serikali.
Sasa
Sijawahi kupanda pikipiki, sijawahi kupanda daladala toka nimezaliwa.
tunafanyaje?
Mimi sikujui, wewe unijui. Una simu? Mimi ni mtumishi wa serikali.
Simu sina.
Naomba tafadhali telephone number yako. Unajua Kiingereza?
Kiingereza mimi nijue wapi bwana?
Ujui?
Mimi fundi nimejifunzia katika miembe.
Kwa nini hujui Kiingereza brother? Okay, fine. Wewe fanya kitu kimoja ki Tanzania zaidi.
Ya.
Nipe 20,000, 25,000 sawa?
Eh.
Alafu mimi nafika ofisini nakuletea laki. Ili nichukue taxi, shida taxi. Kule naenda kushughulikia cheki, nishughulikie visa nyingine
Ah, sikiliza. Sasa kibinadamu wewe usiongee sana.
na penalty ya ndege
Ah, ngoja kwa sababu ukiwa unaongea sana mimi unaweza ukanitia nani ujue. Kibinadamu tu kwa sababu sisi ni Waafrika.
Naleta laki.
Ah ah.
Unaitwa nani?
Mimi nimekusaidia tu.
Ah, no, mimi sitaki msaada, mimi sitaki msaada, nataka nirudishe hela yako baadaye.
Eh?
Mimi sitaki bure bwana.
Ah, kibinadamu wewe ushakutana na matatizo.
Mimi ni afisa bandari bro. Afisa. Hiyo shilingi ngapi?
Eh.
Yeah.
Hii shilingi 10, 20, 30, 40, 50.
Lete, lete, lete.
Yeah. Eh?
Lete nitakupa 200,000.
Sasa nikupe mimi kazi tuendesha nini hapa?
Okay, fine, baadaye. Baadaye.
Sasa wewe lingi unapeleka wapi hiyo?
Nilijua langu. I'm very sorry.
Weka hapo bwana.
Sorry brother. Baadaye. Nitakutumia.
Ah.
Nilipokuona ulikuwa kwenye dancing floor.
Hey, hey.
Nikaona nikupate.
Wewe. Cheers.
Umeona eh? Okay. Ah, okay sawa. Njoo simama nikuonyeshe kitu.
Unaonyesha nini?
Simama, hii kitu mpya hii nimetoka nayo Paris, Ufaransa. Sasa cheers, kwenda kunywesha.
Ah, magonjwa mengi bosi.
No, no. Magonjwa mimi ndo napenda.
Ah, basi hivi.
Ehe. Umeona eh?
Hey. Halo, watu na bahati zetu babu, nimeamka na kisimati.
Sasa unajua nikwambie kitu.
Hey. Halo.
Mfumo hapa Afrika mimi unanichanganya.
Yaani kwanza wewe unaonekana una bahati. Upo. Umeniamsha na bahati na nahisi leo nitakunywa mpaka nitambae.
Unajua mimi matatizo sipendi.
Ah, bia nne faster.
Matatizo mimi sipendi. Mimi sipendi shida. Mimi nilikataa wakati niko Uingereza. Unajua Uingereza mimi nimejenga nyumba ya soko pale. Soko kubwa la Uingereza home, nyumba yangu ipo pale.
Uingereza? Uingereza.
Uingereza.
Uingereza ya wapi sasa?
Uingereza iko moja, hakuna Uingereza mbili ya Ulaya.
Ah, kwa hiyo wewe umetoka Ulaya.
Ala, unauliza sasa? Unajua juzi nimetoka nani Senegal kunyoa.
Senegal kunyoa?
Mimi nanyoaga Senegal, sio hapa.
Kwa nini?
Hapa hakuna saluni.
Ah, bosi.
Mimi nanyoa Senegal.
We kiboko.
Habari zenu?
Safi.
Kumbe
Ah, nataka nihudumie mteja kidogo.
kuna walinzi hapa eh? Hamteja.
Karibu.
Asante. Habari yako?
Si kama kawaida eh?
Kama kawaida. Habari yako mkubwa?
Hai safi.
Wewe bwana, jana sijakuona.
Mambo mengi. Yo.
Nikawa sina raha kabisa yani. Basi marafiki zako, kuna rafiki yangu yule mweusi yule, si unamjua? Ah, akakuulizia sana, nikakuachia bia tatu.
Kweli eh?
Eh.
Kwa hiyo hii leo mimi nateremka tu.
Yaani mteremko leo kwa kwenda mbele. Sema nini?
Dada.
Niko na bosi wangu pale.
Wewe mama. Dada.
Be.
Nikitaka kujaribu basi langu hapa nitambugu mimi.
Bastola?
Like test moja hewani.
Una bastola?
Mwambie aache mambo yake bwana.
Anyway, wapi toilet?
Kwa babu utakamatwa.
Toilet wapi?
Toilet nenda pale.
Ha?
Pale, ingia mkono wa kushoto.
Pale umetoka katuni.
Eh, pale wa kiume ingia kule.
Okay, I'm coming.
Bastola?
Ah, wewe mambo mengine yakuhusu.
Una bastola?
Wewe tulia.
Mkongo.
Yaani leo ni mwenzako nimepata zawadi wewe.
Hakuna tuingie.
Mimi napata shida hapa kichwani.
Yaani huyu bosi nimezitandika leo. Yaani huyu jamaa nakwambia leo kanipigisha mipombe hapa mpaka nimesikia raha.
Huyu sasa ndio mimi ananipa shida huyu.
Unataka ofa?
Sitaki ofa, ananipa shida kichwani kwangu.
Sema ana hela huyu. Wewe sema tu unataka bia.
Yaani kama mwanzo nisikiongana naye, hapa nisema nataka hapa watangazaji hao na watu wengi kwenye muziki.
Unasikia? Masuala haya ya magari, vitu vinavyozunguka vyenye mzunguko, kuna vilainishi vyake na kuna kila kitu.
Sijaonana naye. Kuna mtu nimeonana naye leo.
Tairi unatakiwa ununue mpya, sio used.
Karibuni.
Kweli.
Sasa used sio nzuri.
Sasa hivi ah.
Used I'm not good. Serikali yenyewe inapiga vita. Sisi wenyewe pale tumeambiwa tusiuze matairi.
Kweli lakini maana nimepata jua nini safi kabisa.
Za saizi. Shikamoo baba.
Hebu nitafutie bia yote ambayo ilikuwa baridi kuliko friji.
Na wewe?
Mimi.
Aya!
Nini?
Fire, ita fire!
Tumbukia chooni. Samahani nakuja wateja.
Nini kwani? Kwani hatuoni moshi wala nini?
Nini baba?
Kwani kuna moshi?
Wapi manager? Manager wako yuko wapi? Tubomoe pale.
Meneja mimi mwenyewe vipi?
Wallet yangu imetumbukia pale na 900,000.
900,000.
900,000 kwenye wallet mama.
Ah, we baba wewe acha uongo wewe.
Wallet tisa na wallet. Vyoo vya Kiswahili hivi, vyoo vya shimo. Let fire mama, tuvunje hii michele.
Baba, 900,000 imedumbukiaje?
900,000. Tuvunje, tuvunje mama. 900,000 mimi ndo nategemea nikulipe bili pale niondoke. 900,000 na wallet.
Baba usinipe mawazo mimi.
Mawazo gani bwana, wala 900,000 inaelea huko mende wanachezea bwana.
Ah, baba wewe usinitanie wewe. 900,000 idumbukia kwenye choo.
Imetumbukia mule, imetumbukia mule.
Ah, baba, kwani wewe unafanya kazi gani mpaka ubebe 900,000 kwenye wallet?
Anti, kwani imekuwaje?
Mimi niko maliasili, afisa maliasili mimi.
Kwani nini?
900,000 imedondoka na wallet imetumbukia 900,000.
Wapi?
Toilet.
Huyu mimi mteja wangu, japo sio mteja wa kila siku, ndio kaja leo.
Ya, na bahati mbaya imenikuta leo.
Anabili pale kama 60,000 au 55,000.
Sio hela nyingi, wallet tu, wallet tu.
Ehe.
Yaani sio hela.
Sasa amekuja huku kasema amedondosha wallet ina 900,000. Jamani, usawa huu.
Huyu
Ya, huku sasa hivi muda huu.
Toilet. Huyu maliasili.
Maliasili.
Huyu ana
Kwani ugavi kaacha?
Maliasili kadondosha 900,000.
Wewe ugavi umeacha?
Nani?
Wewe.
eti TANESCO kule.
Wapi?
TANESCO shaacha.
Migration. Umeacha
Mimi yani nataka manager akija.
Hebu ngoja kwanza bwana.
migration?
Unajua mambo unanikumbuka mimi?
Huyu
Sio sana. Mimi ni mgeni, nimeingia nchini jana.
Ah!
mkubwa.
Wewe na business card yangu umechukua, umesema nimekupa 20,000 unasema utanitumia laki.
Wewe mimi juu ya nini?
Wewe sio mzee wa Ulaya wewe.
Sawa, nakaa Uingereza ndio.
Kweli anakaa Uingereza, hata mimi kaniambia, ila baba unaomba unilipe hela
Huyu.
Huyu mzee wa migration kanifuata mimi, ananiambia ameibiwa gari, pasipoti, visa, sijui nini.
yangu.
Nyo anataka kwenda kushughulikia watu kwa Uingereza. Leo hii kaomba 20, mimi nikampa 30. Oh, nipe business card, nikamwambia mimi nimekusaidia tu. Ndio maana aliponiambia pale, oh, huyu mimi anatoa ofa, nikamwambia mimi kichwa kinaniuma juu yake huyu.
Ehe.
Leo hii mimi, leo hii.
Huyu mimi si aliniambia mzee wa ugavi huyu.
Ha?
Wewe si ulikuja pale katika ofisi yangu ya matairi pale ukaniambia mzee wa ugavi umeibiwa kila kitu, huna lolote, nikakusaidia shilingi 30,000 wewe. Sio wewe?
Mimi kaniambia katoka Uholanzi huyu.
Kumbe unakuja kupiga mtungi.
Huyu
Sio
Mimi
migration.
Uholanzi, sio chochote.
unakumbuka eh?
Hela yangu natoa baba.
Mzee.
Hebu subirini kwanza. Mimi nakuomba bwana mkurugenzi bwana, hebu tuambie wewe unafanya kazi sehemu gani?
Yoyote ile.
Maanake unapotaja majina ya kampuni za watu au mashirika ya watu unakuwa unawaharibia. Eh? Wewe TANESCO nimesikia si ugavi, nimesikia si maliasili, si nimesikia nini. Haya wewe unafanya kazi gani?
Migration wananiambia.
Mimi kaniambia mkurugenzi wa maliasili tena mkubwa.
Wewe nikufananisha nikipita mkurugenzi wa maliasili nikakuweka naye unafanana naye kweli wewe? Acha kuharibu kazi za watu wewe. Usitumie majina ya kampuni za watu kwa ajili ya
Kwanza mimi
Hiyo yote sio subiri.
manufaiko yako wewe. Ngoja kwanza.
ninavyoogopa nyuki mali asili nitafuta nini?
TANESCO.
We baba, hela yangu utatoa.
Mimi na umeme tofauti.
Nakwambia ukweli kabisa wa Mungu.
Wewe si ulisema
Migration wewe umeniambia kwa migration.
Hey.
Migration unajua kampuni kwa nini ofisi kubwa ile?
Mtengile hela utatoa.
ulivyosema unafanya kazi ugavi.
Ugavi mimi nasikiaga neno kwa taifa bali mtoto ugavi wenyewe wanafanya nini sijui.
Mzee, watu kama hawa mjini hawa wako wengi.
Naam. Kweli.
Wanaharibu sifa za mashirika ya watu kwa ajili ya manufaiko yao wao wenyewe.
Anko, naomba mnisaidie mimi nipate hela yangu.
Si umeelewa? Sasa wewe tunatoka hapa mguu kwa mguu mpaka polisi.
Mimi naomba
Hiyo amana, hiyo
Umeelewa?
mnisaidie nipate hela
amana.
Sasa polisi kama utaambia wewe ulikuwa makao makuu ya trafiki utawaambia wenyewe polisi sasa.
yangu.
Sikiliza. Sikiliza. Unajua unaonekana ndio una busara kuliko wazee.
Kweli.
Njoo na njoo tuzungumze.
Ah!
We.
Hela yangu baba.
Utazungumza na mkuu wa kituo cha polisi.
Baba, hela yangu natoa.
Naenda naye sehemu huyo atakuja naye.
Wapi?
Wewe twende hivi nakuta huyu naye.
Wapi? Acha kuharibu majina ya watu bwana wewe.
Kwanza natumia
Wewe mzee,
Wewe twende.
Wewe
tochi hapa.
twende naye polisi.
liangalie.
Unajua ndugu zangu wa Ulaya wakiwaona nyewe watawamaindi sana huko.
Twende naye kwa polisi huyu.
Usione hivyo ujue.
Wapi?
Ndugu zangu Ulaya wakiwaona watawamaindi sana.
Wewe si ujisalimishe, si ujisalimishe tu.
Toa.
Hela yangu nishapata.
Hebu ngoja tuambie kwanza. Wewe kwanza, hebu wewe unafanya kazi gani? Hebu tuambie ukweli kazi yako unayofanya.
Sema kweli kwa Mungu.
Mimi sina kazi yoyote na hangaika tu mjini hapa kaka.
Wewe vipi wewe?
Niko kwenye ujasiriamali.
Ndio huo.
Na ndio hivi.
Ndio hivyo.
Ujasiriamali sio huu, ujasiriamali.
Sasa hili fundisho kwako wewe na wale wengine wote.
Unauza nini wewe ujasiriamali?
Twende.
Mimi sishaelewa sasa sio nishaelewa sasa ita.
Twende bwana, umeelewa nini? Utaelewa gerezani sio hapa.
Wewe twende naye, twende naye.
Wewe twende keko. Wenzako wako keko kule. Twende.
Kumbe kibaka huyu.
Tuandikie kupitia info@itv.co.tz.